Tumeona kwamba Yesu ndiye atakaye hukumu.
Atakaye hukumu.
Si wamebeba kitabu?
Ndiyo.
Sasa nangoja sasa nione kama watapata hata hadithi yenyewe mahali iko. Hawajui hata kufungua, mimi najua. Labda wakuwe waliandika mahali. Sasa tunaingia pale ya Mtume Muhammad sasa. Kwanza nisaidie Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Tafsiri ya nani?
Ya Mayunga.
Daktari yako hapa anaitwa Bogo. Daktari wa Mayunga. Unaona pia anakodoa macho hapo. Sa Qur'ani ukurasa wa 703.
Inasema Hadithi inatoka katika Sahihi Muslim.
ndio. Ndio.
Juzuu ya kwanza ukurasa wa 147.
Safi.
Inasema.
Inasemaje?
Kila mwanadamu anapozaliwa, shetani huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake, isipokuwa Isa ibn Maryam alikwenda kumwingia shetani, lakini Akakuta pazia.
Kila mwanadamu anapozaliwa, nani? akafanyaje? Kumbe Muhammad kaigiwa na shetani, lakini Yesu alienda kuigiwa.
na shetani,
Shetani akapata nini?
Akakuta pazia.
Tunaona kuna tofauti kubwa kati ya Yesu na Muhammad.
Inaendelea kusema.
Inasemaje?
Riwaya ya Abu Huraira Inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha.
inasemaje? Huyo ni Abu Huraira, bingwa wa hadithi katika Uislamu, katika dhehebu la Sunni.
Kuwa Mtume Muhammadi alikuwa ana shetani alipozaliwa, alipozaliwa, alipozaliwa.
twende, tangu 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 Na shetani hakumuingia nani?
Yesu Kristo.
Akamuingia nani?
Muhammadi.
Sasa utajua ni nani utafuata kati ya mwenye aliingiwa na mwenye haikuingiwa.